Afe mtu.
Lazima mtu afe.
Simba hii unaizungumziaje?
Kuzungumzia kwangu Simba hii kwa sababu najua mpira una matokeo matatu, kuna sare, kufungwa na kufunga. Kwa hiyo najua ni kitu cha kawaida, lakini hakuna mwanajeshi anayeenda vitani au askari anayeenda vitani kupambana na kujua kwamba mimi naenda kushindwa. Lazima ajifariji kwamba mimi lazima niende kushinda. Ikitokea akashindwa, bahati mbaya ndio matokeo, inakubidi tu huwezi kuyakwepa.
Kwa hiyo unaona jifariji.
Lazima nijifariji kwa sababu mimi najijua ni mwana Simba Sports Club original, kwa sababu nakumbuka hata mechi ya Mtibwa dhidi ya Simba katika uwanja Manungu Tuliani, nilitoka Dar mpaka Morogoro Tuliani kwenda na boda kurudi na boda, na chama yangu la Simba nalipenda vizuri mno, nalipenda lifungwe ifunge, mimi mpaka nakufa nitaishabikia Simba Sports Club, naipenda. Kitendo cha kutoka hapa Dar mpaka Manungu Tuliani si kitu cha mchezo. Mimi naipenda Simba Sports Club kwa hali na mali, ila sema tu mimi kazi yangu bodaboda, kipato changu hakiniruhusu kwenda mpaka nchi za watu huko, Al Ahly, Misri, Kongo, wapi huko, kipato bado hakijaniruhusu, na bahati mbaya bado naendesha pikipiki ya bosi, ila Simba naipenda, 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 naipenda mno.
Kwa bado utaendelea kuona Simba.
Bado nitaendelea kuona hata waende wapi, sema niko nayo kwa sababu hata ifungwe mara ngapi mimi nitaka kuenda, mimi nipo.
Hata waende wapi Tanzania? Unayo. Tulize mara ngapi?
Sema tu tatizo kipato, ila pikipiki yangu mimi kama nishawahi kwenda kwenye akaunti ya Simba ya Facebook, Instagram, pikipiki yangu nimeirusha kule, nimeweka namba ya simu, nimeomba kampani kunako mechi ya Manungu Tuliani huko dhidi ya Mtibwa, niliomba kampani, waliorusha hela walirusha hela, ikaniwezesha kufika kule, nikarudi, nikaenda baada ya mechi kuisha, nikageuza hadi Manungu.
Hapa ni Manungu. Pikipiki.
Nilitoka hapa saa 11, bahati mbaya kufika njia panda ya kwenda nani Mloganzila Kibamba mwisho, mvua ikawa imenyesha, majaketi yote niliokuwa nimevaa yote akawa ameloa, lakini nikasema kunyeshewa kwangu hainizuii mimi kutoondoka. Nikatoka hapa mpaka Manungu bwana, kufika Morogoro mjini saa 6 kasoro. Kutoka hapa kutoka saa 11 mpaka saa 6 kasoro ndo nimefika Morogoro mjini.
Kutoka saa ngapi hiyo?
Kunyeshewa kwangu na mvua haukunizuia mimi nisiende kule. Kutoka Manungu, kutoka Morogoro mjini mpaka Manungu stendi nimefika saa 7 inaelekea saa 8. Kwa hiyo mpaka nafika Manungu stendi ilikuwa saa 8 kabisa. Mechi imeisha, nimegeuza, nimefika Kimara mwisho ambako ndo makazi yangu aliko saa 8 usiku ndo nimefika pale. Kwa hiyo umeona?
Mimi nifika saa 7 Manzese.
Kwa hiyo kwa mambo ya michezo ukiyatafakari na kiushabiki, kwa mtu ambaye hana moyo wa sports club, yani anaweza kashangaa, hawezi kabisa.
Hawezi.
Na hata nilivyotoka Dar kwenda kule, nilivyofika uwanjani, watu kuambia nimetoka nani, nimetoka Dar, ni kitu ambacho kiliwashangaza wengi.
Pikipiki wanashangaa.
Pikipiki nimeenda na nimerudi, nimefika saa 8 usiku.
Mama Boko na wao wanasafiri sana na Simba.
We, tena mimi usiseme. Nadhani Manumbu mliniona.
Manungu nilikuona.
Nimekuja Manumbu, tumetoka huku Ijumaa saa 6. Saa 6 tumetoka Ijumaa Magomeni. Mpaka saa 11 tumefika Manumbu. Saa 12 tuseme ile. Manungu si Manumbu.
Manungu.
Manumbu huko. Tumefika saa 11. Ile saa 11 mimi nilivyo kwenye gari tunasinzia kidogo, tunashangaa saa 12 tunashuka kwenye gari tunaelekea uwanjani, tukaambiwa sasa tunashangaa, tunasikia gari huu. Mimi nikaulizaje, kwani huu uwanja una vyoo vimejaa? Watu wakaniambia uso vyoo vimejaa, huu ndio uwanja umejaa maji. Nikasema ai, uwanja ndio umejaa maji au jamani vyoo? Wakasema uwanja kweli. Tunakuja na kadi zetu, tukaambia subirini kidogo, uwanja una maji. Kweli baba, uwanja magari yakanyonya maji yale, maji yanatoka magari nje. Ndio tunaanza sisi tena kutoa kadi zetu, tunaambiwa tuingiwe ndani. Kuingia ndani, je, kweli huo ni uhakika? Wachezaji wanakuja kule wanashindwa hata kucheza, wanakuja mpaka naongea na mwanangu Boko,